Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja kwako tena kwa ajili ya kupa faida kubwa hii insha Allah. Nenda kaifanyie kazi na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi insha Allah. Dua hii ni mujarabu sana, na dua hii siku yake ya kusoma ni siku ya Jumamosi. Ikifika siku ya Jumamosi insha Allah, wa baada salatul asri insha Allah utaisoma dua hii. Narudia tena, ikifika siku ya Jumamosi baada ya salatul asri insha Allah, ukisoma dua hii chochote unachoomba Allah atakupa. Shida zako zote Allah atakutatulia, matatizo yako yote Allah atakuondoshea, lakini pia kubwa zaidi, riski zako zitafunguka. Dua inasema hivi: Allahumma hadha duau wa ilaika alijabatu wa hadha aljuhdu wa alaika tukulanu aksamtu alaika ya Maimuna khadimu yaum sabti. Narudia tena dua hii isome siku ya Jumamosi baada ya salatul asr kwa idadi utakayoweza wewe. Ukisoma mara 40, mara 10, mara 100, haikutajwa idadi. Sasa wewe utaangalia utaisoma dua hii mara ngapi. Ukiisoma siku ya Jumamosi, basi ukishasoma dua hii siku ya Jumamosi, ukiomba chochote kile, basi Allah anakupa. Dua inasema hivi, narudia mara ya pili, dua inasema hivi: Allahumma hadha duau wa alaika alijabatu wa hadha aljuhdu wa alaika tukulanu aksamtu alaika ya Maimuna khadimu yaum sabti. Narudia tena dua inasema: Allahumma hadha duau wa alaika alijabatu wa hadha aljuhdu wa alaika tukulanu aksamtu alaika ya Maimuna khadimu yaum sabti. Insha Allah, ikifika siku ya Jumamosi baada ya salatul asr, soma dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa utakachomwomba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp zapo, kisha nitumie SMS WhatsApp kama Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kuomba uniunge na group lako la WhatsApp. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa. Lakini ukihitaji dua, visomo mbalimbali tunafanya katika ofisi yangu, karibuni sana. La tatu, kuna dawa hizi nimekuleteni, dawa nyingine mpya, dawa ya tezi dume. Watu wengi sana hasa wanaume wamekuwa wakisumbuliwa sana na tatizo la tezi dume. Nikaona si vibaya mimi nikatengeneza dawa hizi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimeziandaa kwa ajili yenu nyie, kwa wagonjwa wote wanaosumbuliwa na tatizo la tezi dume, basi dawa zao hizi hapa zipo, ni mujarabu sana. Cha msingi chukua namba zangu za WhatsApp zapo, kama unahitaji nitafute kwa namba zangu za WhatsApp zapo. Kama uko Zanzibar utazipata, lakini pia kama uko Dar es Salaam pia dawa hizi utazipata. Kwa cha msingi chukua namba zangu za WhatsApp ili uweze kuwasiliana mimi nipate kukupa dawa zako hizi, na Mwenyezi Mungu akusaidie. Tezi dume hii, anasema dawa hii inatibu maradhi yafuatayo. Kwanza hutibu tezi dume, lakini husafisha mkojo mchafu, lakini huongeza nguvu za kiume, lakini hutia nguvu mwilini na hupunguza kukojoa mara kwa mara. Kwa insha Allah, kama unasumbuliwa na tatizo moja katika matatizo matano, ikiwa ni tatizo kubwa ni tezi dume, basi insha Allah nitafute kwa namba zangu za WhatsApp zapo ili niweze kukuhudumikia na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa insha Allah. Mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.